Kwa wapenzi wengi wa muziki wa Injili kutoka katika nchi za Afrika Mashariki, sura ya mwanamuziki huyu wa Injili sio ngeni machoni mwao kutokana na kutamba na wimbo wake uitwao Malebo. Huu ni moja ya wimbo maarufu sana katika nchi za Afrika Mashariki. Na hii leo Best TV tunakuletea historia ya mwanamuziki huyu. Tutangaza safari yake ya maisha, kuzaliwa nchini Tanzania na kwenda kuishi nchini Kenya na kufanya shughuli zake za muziki nchini Kenya. Pia katika video hii tutaangaza maisha yake binafsi. Je, mwanamuziki huyu ana watoto na mke? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Mwanamuziki huyu wa nyimbo za Injili jina lake kamili anaitwa Faustin Munishi. Alizaliwa Moshi nchini Tanzania. Ripoti zinaeleza kuwa hakuna mwaka rasmi aliyozaliwa, labda mpaka yeye mwenyewe aje na aseme umri wake sahihi na mwaka wake aliyozaliwa. Pastor Faustin Munishi alilelewa na wazazi wake Moshi na alikulia Moshi, lakini ripoti zinaendelea kusema kwamba alipenda sana muziki wa Injili tangu akiwa kijana mdogo mno. Alipenda sana kuimba muziki wa Injili. Ripoti zinaendelea kusema kuwa Pastor Faustin Munishi alikuwa na kipaji kikubwa sana cha uchoraji. Hata alipofikia umri wa ujana alikuwa akijiingizia kipato katika upande wa uchoraji, na aliweza kuhamia nchini Kenya kwa ajili ya kazi hiyo hiyo ya uchoraji na kuendesha maisha yake kwa njia ya uchoraji. Alipokuwa nchini Kenya, Pastor Faustin Munishi alipenda sana kuchora na kuimba, lakini kuimba kukamchukua zaidi, ambapo inaelezwa kuwa nyimbo yake ya kwanza ilifahamika kwa jina Niko Chini ya Mwamba, miongoni mwa wimbo bora kweli kweli, na ripoti zinaeleza kwamba wimbo huu ulitoka miaka ya 1980, moja ya wimbo ambao ulifanya vizuri kweli kweli pale nchini Kenya na katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Wakati Munishi anatoa wimbo huu Niko Chini ya Mwamba, alikuwa akiishi sehemu moja inayofahamika kwa jina Nakuru pale nchini Kenya, na alikuwa akisalia katika kanisa liitwalo Deliverance Church. Hivyo basi alijipatia umaarufu sana katika kanisa hilo. Hata pasta aliyeweza kufahamika kwa jina Maki Kariuki alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana Munishi, na siku moja pasta huyu akamshauri Munishi aondoke katika maeneo ya Nakuru na ahamie jijini Nairobi ili aendelee kufanya kazi zake za muziki, na jijini Nairobi inaweza ikawa rahisi sana kwake kutoboa zaidi katika upande wa muziki. Ushauri huo Munishi aliweza kuusikiliza vyema. Hivyo mnamo mwaka wa 1989 Pastor Faustin Munishi aliondoka Nakuru na kuhamia jijini Nairobi nchini Kenya. Alipohamia Nairobi alikuwa akifanya kazi zake na kupata umaarufu zaidi. Mpaka sasa Munishi ametoa nyimbo mbalimbali za Injili ambazo zimefanya vyema. Ametoa nyimbo mbalimbali ukiwemo wimbo uitwao Malebo, wimbo mwingine unaitwa Niko Chini ya Mwamba, mwingine unaitwa Nabii wa Uongo, Maji Yana Mdudu, Usiabudu Amerika, Wanaabudu Nani? Hivyo ni baadhi ya vibao ambavyo aliweza kuviachia Pastor Faustin Munishi na vikafanya vizuri kweli kweli katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na kujipatia umaarufu mkubwa na kutengeneza fedha kupitia vibao hivi. Hapo awali nilieleza kuwa Faustin Munishi ni mzaliwa wa Tanzania, hivyo mnamo mwaka wa 2000 alitoa baadhi ya nyimbo za kisiasa kuhusu nchi ya Tanzania na kuhusu siasa za Tanzania, nyimbo ambazo zilikuwa ni maarufu kweli kweli, nyimbo ambazo watu wengi waliweza kushangaa mwanamuziki huyu mzaliwa wa Tanzania ambaye anaishi Kenya anatoa wimbo kuhusiana na siasa za Tanzania. Aliweza kutoa wimbo ambao ulikuwa ukiwashauri wananchi wa Tanzania kukichagua chama tawala ama kuipa kula za ndio chama tawala cha CCM.
huku wimbo ambao ulipata umaarufu zaidi uliitwa Mpende Adui. Hakika wimbo huu ulizua gumzo sana nchini Tanzania, lakini ndivyo ambavyo yeye aliamua kutoa wimbo kuhusu nchi yake alipozaliwa. Najua unajiuliza mtazamaji kuwa je, Pastor Faustin Munishi ana familia, kwa maana ana mke na watoto? Swali hili tutakwenda kulijibu hivi punde. Mtazamaji, na kukumbusha tu, kama bado haujabonyeza alama ya kusubscribe utakuwa umechelewa kweli kweli. Tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe. Alama ya kusubscribe iko pembeni mwa video hii, imeandikwa hapo kwa maneno meusi. Unaweza ukasubscribe ukawa ni mtu ambaye umejiunga kupata video mbalimbali. Waswahili huwa wana msemo wao maarufu zaidi unaosema kuwa mkataa kwao ni mtumwa. Hakika ni mtumwa. Lakini mnamo mwaka wa 1989 mara baada ya Pastor Faustin Munishi kutoka Nakuru na kuhamia Nairobi kwa ajili ya kazi zake za muziki, ndio mwaka huo huo aliondoka Chap Nairobi na kutua nchini Tanzania Moshi kwa ajili ya kushughulikia mambo yake ya ndoa, ambapo aliweza kufunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu aitwaye Priska Munishi. Wanandoa hawa walifunga ndoa nchini Tanzania, kisha baadaye mwamba akarudi nchini Kenya na mke wake. Mke wake anafahamika kwa jina la Priska Munishi, na ripoti ambazo mpaka sasa zipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinaeleza kwamba wanandoa hawa watatu wamebarikiwa watoto watatu, kwa maana wavulana wawili na wa kike mmoja. Lakini ikumbukwe pia kwamba watoto sio constant. Constant ikiwa na maana ya kwamba watoto sio kitu cha kubaki pale pale, hivyo kuna uwezekano ya kwamba wameongezeka kwa maana zaidi ya watatu ama tayari wamepungua, kwa sababu duniani pia kuna kufariki dunia. Lakini katika ripoti za mitandaoni inaelezwa hivyo kwamba Pastor Faustin Munishi ana watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa nyimbo mbalimbali za Injili, je, ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi kutoka kwa Pastor Faustin Munishi? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.